Viongozi mbalimbali na Wakenya kwa jumla wanazidi kuomboleza na familia aliyekuwa mbunge wa Kibra marehemu Ken Okoth.
Shule ya upili ya wavulana ya Starehe alikosomea mwendazake iliandaa hafla maalum ya kumwomboleza shujaa huyo aliyepambana na maradhi ya saratani.
Ben Kirui ameandaa taarifa hiyo.
Kufariki kwa mbunge wa Kibra Ken Okoth akiwa kwenye kilele cha maisha yake na kazi yake ya kuwahudumia wananchi kumesalia kuwa pigo kubwa kwa wakazi wa eneo bunge la Kibra. Hii ni hasa kutokana na rekodi nzuri na ya kupigiwa mfano ya maendeleo aliyoacha nyuma mwendazake. Shule ya upili ya Mbagathi ni mojawapo ya miradi ambayo ilijengwa na marehemu kupitia fedha za hazina ya ustawi wa maeneo bunge CDF.
Such kind of passion and development from a leader like we've seen from Honorable Ken Okoth.
Na sijaona mambo ambayo Ken amefanya kwa miaka ambayo ametawala sisi haijakuwa.
Wakati huo huo, viongozi wa chama cha ODM tawi la Kibra wamekanya vikali wanasiasa wenzao wasiingize maswala ya urithi wa kiti cha eneo bunge la Kibra wakati huu wa kuomboleza.
Tunajua kuna watu ambaye saa hii wameona Kibra tumebaki yatima. Hatutaki kuona mtu anakuja Kibra hapa ako na interest yake eti kiti imebaki bure.
Katika shule ya upili ya Starehe, usimamizi wa shule hiyo uliandaa hafla maalum iliyowaleta pamoja viongozi na wanafunzi wa zamani wa shule hiyo kumwomboleza mbunge Ken Okoth.
He is a sponsor of a number of boys here. He carried with him that spirit of service to Kibra and promoted education.
Shule hii ya upili ya Mbagathi ni moja tu kati ya miradi inayothibitisha azma aliyokuwa nayo mwendazake Mheshimiwa Ken Okoth ya kuinua viwango vya elimu vya wakazi wa eneo la Kibra. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.